Yeah, Toto Badi kama Toto Badi Marioo ametuonesha picha mpya za mpenzi wake ambaye ni Paula, ambapo Paula amepostiwa na Marioo, lakini pia Marioo ameenda kushare picha ya Paula akiwa anafanya challenge ya wimbo ambao ni wimbo mpya wa Marioo unaitwa Shisha, aliyompa mashavu mkongwe wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania anaitwa Mr Nice. Sasa kupitia posti ambayo ameiposti Marioo na hiyo challenge ambayo anaifanya Paula, watu wameweza kuleta mitizamo yao kutokana pia na jinsi ambavyo Paula ameendelea kushine na kuonekana sasa hivi. And of course pia tumbo lake limeendelea kukua, ujauzito umeendelea kuonekana kwamba sasa unakuwa day after day, na ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuwa surprise watu wengi sana. Pale mwanzoni kulikuwa kuna rumors tu ambazo zilikuwa zinaonesha kwamba Paula ni mjamzito, Paula ana ujauzito wa Marioo, na watu wakawa wanaongea huku na kule, watu wakawa wanazungumza kwamba ngoja tuone, kwa sababu pia siku hazigandi, tuendelee kusikilizia tuone jinsi ambavyo itakuwa kama kweli ni ujauzito ama la. Lakini sasa kilichokuja kuonekana ni kwamba kweli Paula ana ujauzito, na ni baada ya hii posti ambayo pia ameiposti mtu mzima Marioo, imeonyesha wazi kabisa kwamba Paula ana ujauzito, na watu wameweza kutia comment zao kutokana pia na hicho kitu ambacho kimeonekana. Na kutoka hapo ambapo pia mtu mzima ambapo pia baada ya Marioo kuiposti hiyo hapo picha na hiyo video clip ambayo inamuonesha Paula akicheza akifanya challenge ya wimbo wapo, tumbo limeendelea kukua na tumbo linaendelea kukua zaidi day after day, linaongezeka. Kwa hiyo ujauzito upo tayari na ni ujauzito kama ambavyo pia anaonekana kwenye hiyo video clip. Hata watu pia ukiangalia the way ambavyo wameona, kuna Jackie ameandika, kwani Paula mdomo wake huwa anauwekaje jamani akiwa anaimba? Mbona anakuwa kama ni vile anaendelea kutukosha zaidi ama kama robot mara zote akiwa anaimba ndo hivyo, au ni staili pia ya kufanya uwe mdogo yeye pia kwa mtazamo wake. Lakini pia kuna huyu anaitwa Lara ameandika imagine unazaa na Marioo, alafu akacheka. Lakini pia Miss Chemi ameandika kwa hiyo ana mimba kweli, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mchochezi ameandika mimba imekimbilia kifuani, maziwa ndi ndi ndi, yani kwamba pia maziwa yamekuwa, imeonekana hivyo pia. Lakini hata kwenye posti ya Marioo watu ambao wameweza kutia comment, kuna huyu anaitwa I am Linofine ameandika ambao hatumpendi Paula, jamani tutazidi kukoma. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini kuna mwingine kuna huyu anaitwa Grace Martin ameandika nimeamini Pau kakuwa amekuwa ni mtulivu, kumbe akiwa kama nyie hata kujiposti hana huo muda. Yani huyu anasifia pia the way ambavyo Paula ametulia sasa hivi, licha ya kwamba kuna watu wanasema kwamba amepooza, amepoa, amepoteana, lakini pia ni utulivu tu ambao ameuchukua kwa sababu ya ujauzito. Hana zile muksheli tena kama ambazo alikuwa nazo. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Aziza ameandika mbona watu wanazidi kuwa weupe duniani. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Coast dawa yao ameandika ndo maana vijana wengi sasa hivi wanatoa nyimbo za moto. Wewe fikiria Marioo anakamata hii toto ya majani anatamba nayo anavyotaka da hivyo, yani kwamba Marioo anatoa ngoma nzuri kwa sababu yupo na mtoto mzuri na hana cha kufanya kingine zaidi. Pia akiwa na mtoto mzuri lazima pia apenishe ngoma ambazo ni kali vile vile. Umeona? Nimeona pia Melissa ameandika nyimbo nzuri iko moto, yeye amesifia wimbo. Lakini pia kuna mwingine huyu ameandika anaitwa Babako ameandika unapigwa hela upendwi na Paula, afu amecheka. Lakini Lily Sami ameandika Marioo umepata kaka, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Alafu pia nimeona comment ya mwingine Betty Ankise ameandika mbona mimba jamani, yani kwamba alikuwa hajui kama Paula ana mimba, ni kama vile amepata surprise. Alafu Salma ameandika Mama K umebebea maziwani jamani, hivyo. Alafu pia Purit Kasariga ameandika Marioo big congratulations waiting our new baby born. Hivyo ndivyo. Pau Piskali ameandika Pau Piskali, shemu hapa ukizingua tu tunakuroga. Yeye ndio kitu ambacho amekiandika kwamba shemu ukizingua tu hapa sisi tunakuroga. Alafu pia kuna huyu mwingine yeye anaitwa Farasi ameandika Paula kitumbo kinaonekana maskini tayari hivyo. Alafu pia Getruda Sanga ameandika huyu dogo ana mimba kubwa tu. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. So ukiona watu wengi hapa pia the way ambavyo wamecomment, wametia comment zao kuhusiana pia na muonekano mpya wa Paula ambavyo anaonekana kwamba ujauzito ndio huo hapo umekaa mahala pake na umetaradadi, the way ambavyo unaonekana ni kama vile amewazima watu kibao tu ambao walikuwa wanazungumza. Utakumbuka kipindi cha nyuma hata Mwijaku alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuintroduce kwamba Paula ni mjamzito. Watu walimchamba sana Mwijaku, wakamzungumzia pia tofauti na wakamwambia umeshazoea uchawa na tumesha kuzoea hivyo. Yani alishambuliwa sana na maneno makali DC wa Instagram Mwijaku, si kwamba anatuintroduce kwamba Paula ni mjamzito na tayari muda wowote pia tunaanza kuona matokeo. Sasa watu walimchamba sana. Kwa hiyo kupitia posti ambayo ameposti Marioo, posti mpya kabisa ya huyu mpenzi wake akiwa anafanya challenge ya wimbo wake unaitwa Shisha aliyofanya na Mr Nice, basi watu wameweza kupigia mstari lile ambalo pia walikuwa na wasiwasi nalo. Though kuna wengine ni kama vile wamepata surprise hapo baada ya kuona hii hapa posti, wanawaza kwamba hey jamani, imekuwa vipi? Yani ni kama vile wanashtuka wale ambao walikuwa nje ya mji kidogo, na ndio maana pia anasema hapa Instagram ukizima data tu hapa mjini, ukija kurudi na kuwasha unakuta mambo yote yamekupita. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo pia mambo zimeendelea na hivi ndivyo ambavyo ilivyo na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama ulikuwa ufahamu pia Paula na mtu mzima Marioo wapo kwenye mahusiano sasa hivi ya mapenzi ambapo hata mwaka bado hawajamaliza, lakini pia wanaonekana ni watu ambao wamependana sana. Hata Kajala ashaye kuzungumza kwamba Omari tayari amejiandaa kuja kutoa mahari na siku yoyote pia anatoa mahari, ashaye kutupanga pia. Inawezekana tayari mali zimekwisha kutolewa na sisi tunasikilizia tu tupate update na sisi tuweze kukujuza, lakini hali halisi inaonekana sasa hivi ya Paula ndo hiyo hapo, ujauzito wake unazidi kukua, ujauzito wake pia upo mahala pake. Na by the way, ujauzito wa Paula ambavyo pia umeonekana kwa sasa hivi ni ujauzito ambao pia watu wamepata pia kusifia kutokana pia na ujauzito jinsi ambavyo unaonekana umempenda Paula, yani anazidi kunawili na anazidi kuwa mzuri kama ambavyo pia watu unaona the way ambavyo watu wanazungumza na wanazungumzia uzuri wake Paula. Yani ni ujauzito ambao umempenda, lakini pia ni ujauzito ambao umemfanya Paula apunguze tashtiti. Amekuwa mpole sana na amekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi sio tena wa mitandao, sio mtu wa drama drama. Yani ni ujauzito ambao umemfanya Paula amekuwa kimya sana. Naona zile noma kweli. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, hii hapa ni Marjo Media.